Tumezoea kuona bwana harusi anamfunua bibi harusi shela. Leo tuna kazi tofauti kidogo. Amen. Nataka Angel uniambie maneno machache, alafu Jairos atathibitisha kwamba wewe uliyeko mbele yake ni wewe au ni mwingine. Angel, tamka maneno machache tu, Jairos akusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliyeko mbele yenu ndo niliyekuwa mchumba wake na Jairos mtarajiwa. Amina.
Sasa hebu tusikilize Bwana Jairos, hebu tuambie kwa sauti uliyosikia, hivi ni Angel kweli au amekubadilishia? Ndiyo yeye. Safi kabisa. Taratibu tu Bwana Jairos.
Wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, akae pamoja na kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atakuweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote utakazoishi wote wawili. Sema kama ndio utafanya.
Ndiyo, nipo tayari nitafanya.
Amen. Katika hali takatifu ya ndoa tampenda na kumheshimu, tamtii na kumtunza katika hali yoyote ambayo Mungu atawaweka, na wengine wote utawaacha na kuwa na yeye peke yake siku zote mtazoishi wawili.
Ndiyo, nimekubali.
Amen. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Mvishe. Nyosha mikono, tunataka tuone juu kabisa. Watu waone. Nyosha waone watu wote. Hapo hapo waone. Shusha. Ile. Bwana harusi ni kabisa haoni. Huwa anakuja kwa kutumia fimbo hapa kanisani. Lakini tumekuwa naye hivyo, anakuja hivyo hivyo, anakuja hivyo hivyo toka 2014 na kweli ni kipofu kabisa.
Naamini kwamba bwana harusi unamfahamu vizuri na amekuwa ni mshirika wako, ina maana kwamba unamfahamu vizuri. Vipi bwana harusi amefanikiwa kupata elimu yoyote pengine ambayo labda itamsaidia kwenye maisha yake kwa jinsi unavyomfahamu wewe?
Sawa, namfahamu, ndio maana nimemruhusu aoe. Yeye ni mwalimu wa Simba Crane. Anafundisha wanafunzi wa kutengeneza vifaa vya vyungu, majiko. Kwa hiyo ni mwalimu pale Simba Crane.
Alivyokupa taarifa ya kupata mchumba, ulipokeaje kwanza alipokuambia amepata mchumba?
Kwa wasa nilishtuka sana, nikasema itakuwaje? Maana nikamuuliza huyo mwanamke unayemtafuta anaona au haoni? Akaniambia haoni. Nikamuuliza sasa atapikaje? Akaniambia mchungaji, yeye huyo mke wangu anajua kupika kabisa, anaweza kupika. Nikamwambia basi kwa kuwa umemuelewa na unaelewa kama anaweza kukupikia, nikakubaliana naye.
Baada ya kugundua kwamba haoni mchumba wake na akakwambia kwamba yeye atakubaliana naye kwa kila hali. Huyu bibi harusi yeye ana elimu gani mpaka sasa hivi unavyoifahamu wewe? Labda ni mwanachuo, umesema anasoma, anasomea nini na ana elimu gani?
Kwa kuambiwa na bwana harusi, bwana harusi wa sasa hivi kwamba yeye alikuwa chuo cha Hombolo Dodoma. Kwa hiyo amefika pale amesoma, yeye ni mwanafunzi wa chuo cha Hombolo Dodoma. Kwa hiyo alikuwa anasomea mambo ya utendaji.
Kwa hiyo leo umewabariki katika maisha yao ya ndoa ambayo wanaenda kuanza kwa leo. Na hili jambo kwako wewe utakuwa karibu nao kivipi? Kwa sababu wewe ni baba wa kiroho, lazima utakuwa na washauri na mambo mengine. Pengine kama mchungaji kwa nafasi yako, nini ambalo utalifanya ili kuhakikisha kwamba wanadumisha ndoa yao na isingiwe na migogoro na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza zikawatenganisha? Labda
Yaani nitaendelea kuwa pamoja nao kwa shauri, kukaa nao na nitaendelea kuwaombea Ili waendelee vizuri. Lakini bado naomba hata huyu mwanamke ambaye ni mtendaji, ana msimamo ya utendaji, Mungu ampe kazi ya utendaji ili kiwa huyu mtendaji na huyu mwalimu wataendelea kuishi vizuri.